Hivi majuzi kwenye mchezo wa CAF Champions League kati ya Simba Sports Club kutoka nchini Tanzania dhidi ya kikosi cha Raja Casablanca kutoka nchini Morocco, mchezo uliweza kumalizika kwa Simba kuweza kupokea kichapo cha goli 3. Kuna sintofahamu ambayo iliweza kuibuka mara baada ya video fulani kuweza kusambaa sana, video ambayo ilikuwa inaonyesha basi la Simba likirudishwa kinyume nyume. Sasa baada ya kusambaa kwa video ikionyesha basi la timu ya Simba ikiendeshwa kinyume nyume reverse muda mrefu, dereva wa basi hilo na meneja wa timu hiyo wamevunja ukimya wa tukio hilo, huku jeshi la polisi kikosi cha usalama barabarani likieleza kuendesha gari kinyume nyume umbali mrefu ni kosa. Jumamosi kabla mechi ya Raja Casablanca ya ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Simba iliweza kupokea kichapo kwenye uwanja Mkapa Dar es Salaam, video ya basi hilo iliweza kuendeshwa kinyume nyume iliweza kusambaa sana na kuweza kuibua sintofahamu kabla ya dereva wa basi hilo Peter na meneja wa Simba Sports Club Patrick Rweyemamu kuweza kueleza chanzo cha tukio hilo ambalo polisi kikosi cha usalama barabarani wamelitolea ufafanuzi. Kamanda wa polisi kikosi cha usalama barabarani Ramadhani Ng'azi alisema kuendesha gari kinyume nyume kwa makusudi ni kukiuka sheria barabarani. Hata hivyo, kwa Simba tutafanya uchunguzi, anasema Ng'azi, wa tukio hilo kubaini kama lipo au hapana na kama kweli hilo ni basi la klabu hiyo kabla ya kuchukua hatua, kwani kipo kifungu kinacho kataza matumizi mabaya ya barabara kwa kuwa unaweza kuhatarisha maisha ya wengine na vyombo vyao. Kwa kufanya hivyo unaweza kushtakiwa na mahakama, ikikutia hatiani unapigwa faini ya shilingi isiyopungua shilingi 50,000. Hivyo basi tukio la basi lililotajwa ni la Simba, nitaangalia kama lipo au halipo kwa kufanya uchunguzi kubaini ukweli, aliweza kusema. Na dereva wa basi hilo yeye Bwana Peter aliweza kugoma kuweza kuzungumzia chochote kuhusiana na tukio hilo, lakini kwa upande wa Rweyemamu alisema hiyo si mara ya kwanza kwa basi hilo kuweza kuendeshwa hivyo kinyume nyume, ingawa video iliweza kusambaa zimekuzwa kutokana na mechi yao na Raja Casablanca ya Morocco na ya hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Na anasema lile ni basi letu ndio, na si mara ya kwanza kuendeshwa hivyo, japo si kweli kwamba lilitoka Keko hadi kwa Mkapa likiendeshwa kinyume nyume, aliweza kuzungumza Patrick Rweyemamu. Tangu video hiyo kuweza kuanza kusambaa, sintofahamu imeweza kuibuka kwa baadhi ya mashabiki wa soka wakihusisha tukio hili na mambo ya kishirikina na vitu kama hivyo, jambo ambalo Simba wenyewe wamesisitiza ni uvumi ambao unaenezwa kwa utani wa jadi na vitu kama hivyo. Mambo yako hivyo na ipo hivyo kwa sote tuliweza kushuhudia. Lakini kwa upande wa afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ally, yeye aliweza kusema kwamba hafahamu kuhusiana na tukio hilo na si kweli kwamba basi la timu hiyo lilitoka Keko kinyume nyume hadi inavyovumishwa kama ambavyo inavumishwa kwamba imetoka Keko na vitu kama hivyo. Kwa hivyo huu ni uvumi, Simba wamesisitiza kwamba si imani za kishirikina. Taarifa iko hivyo na mambo yako hivyo kuhusiana na basi la Simba kurudi kinyume nyume.